Chaguzi zetu zilizopita, uchaguzi wa 2020, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji 2024 uligubikwa na uwepo wa kura feki vituoni. Wagombea wa Chama cha Mapinduzi hao ndio waliokuwa na kura feki, na maeneo mengine waliwatumia polisi, wasimamizi wa uchaguzi kuwabebea na kutumbukiza kura feki kwenye masanduku ya kura.
Kiongozi wa ACT Wazalendo Bi Dorothy Semu ametoa kauli kali akilaani kile alichokiita matumizi mabaya ya vyombo vya usalama na Chama cha Mapinduzi CCM katika chaguzi zilizopita. Akihutubia mkutano wa hadhara Julai 5, 2025 katika eneo la Sapiwi, jimbo la Bariadi Vijijini, Semu alisema chaguzi zetu zilizopita, uchaguzi wa 2020 na uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, ziligubikwa na kura feki. Aidha, vyombo vya usalama vimekuwa vikitumika na CCM. Hatutaki vyombo hivyo vitumike tena. Semu alisisitiza kuwa ili uchaguzi wa mwaka 2025 uwe wa haki na huru, ni lazima vyombo vya dola viwe huru na visivyopendelea upande wowote wa kisiasa. Alisema kuwa wananchi wa Tanzania wanahitaji mabadiliko ya kweli ambayo hayawezi kufikiwa iwapo taasisi za usalama zitaendelea kutumiwa kama silaha za kisiasa. Kauli yake inakuja wakati ambapo vyama vya upinzani vimekuwa vikiendelea kutoa wito wa mageuzi ya mfumo wa uchaguzi na usimamizi wa haki ya kupiga kura.
Swala lingine ninaambiwa hapa Sapiwi mnaziita ni kura za tonje, kura bandia. Chaguzi zetu zilizopita, uchaguzi wa 2020, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji 2024 uligubikwa na uwepo wa kura feki vituoni. Wagombea wa Chama cha Mapinduzi hao ndio waliokuwa na kura feki, na maeneo mengine waliwatumia polisi, wasimamizi wa uchaguzi kuwabebea na kutumbukiza kura feki kwenye masanduku ya kura. Tunakataa na tunasema hatutaki uwepo wa kura feki kwenye uchaguzi huu. Taifa la wote, Sapiwi safi! Mwisho ni matumizi makubwa ya jeshi la polisi, usalama wa taifa, majeshi kwenye uchaguzi. Tumike kubeba Chama cha Mapinduzi, wasitumike kuiba kura ili kukishindisha Chama cha Mapinduzi. Madai yote niliyotaja hapa ni madai yanayowezekana kufanyiwa kazi, ni madai yanayotekelezeka kama kweli tunataka taifa hili kupata chaguzi huru na haki, chaguzi ambazo yule anayechaguliwa na wananchi, yule anayepata kura nyingi ndiye anayetangazwa kama mshindi. Na tunajua sisi vyama makini tumekuwa tukiwaekea wagombea bora ambao kweli wapo kwa maslahi na maendeleo ya wananchi.